Yes, ni moja kati ya burudani ambazo unazipata kupitia TBC1, ukweli na uhakika. Ndivyo hivyo basi, tunaenda nawe katika weekend kama hii, siku njema, siku njema kama hii, siku tulivu Jumapili, na hapa si tupo nje na hali kama unavyoiona, kama jua ndio linaelekea kuzama hivi. Kubwa zaidi ni afya njema na tunaendelea kufanya mazoezi, lakini kumbuka kwamba corona ipo, basi endelea kuchukua tahadhari pale ambapo umekaa katika mkusanyiko, uvae barakoa, mambo yaende kuwa vizuri kabisa, lakini vile vile kujiweka sawa na kufanya mazoezi kila mara. Karibu sana, mimi ni Bob D, Bob Danta, daktari wa burudani. Leo tuko maeneo fulani ya Gwambina Lodge hapa mara baada ya kutoka kwenye game moja kali, na moja kati ya wadau ambao leo walikuwa katika game ni bwana Abdalla Ng'anzi. Ameingia natoka, anaingia natoka, lakini yote ni kuonyesha kwamba watu waendelea kufanya mazoezi akiwa na jezi yake ya TBC Jogging Club. Bwana, mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Mzuka.
Shwari, unajua ni tumemaliza game. Taarifa bwana tukapata bwana Jaramba Serebuka leo inarukia maeneo fulani hivi, tukasema tuweze kujumuika pamoja na ndo kama unavyoona bado sijabadili unajua.
Sio na mpaka mmechapwa hivi, sielewi TBC wabunge waliwachapa na huku vijana wa PBZ wanawachapa.
Hapana. Huku hatujachapa, tumesuluhu. Huku hatujachapwa, tumetoka suluhu.
Bwana, kuna siri kubwa kabisa kuhusiana na mechi ya leo. Bwana, niambie bwana, leo mmepigwa bao ngapi?
Leo haya atazungumza kapteni, lakini tulichokifanya leo ni kwamba tumecheza. Umeona hata leo sina glass, nilikuwa niko uwanjani, nimecheza dakika nyingi sana, na kubwa zaidi ni kwamba michezo kama hii ndo tunasema kwamba inatuweka pamoja kwa sababu tumeshirikiana kwa Mikocheni wa Tazara kule tumekutana pamoja, kwa hiyo pia kufahamiana na nini, kwa hiyo haishii hapa kwenye mechi tu ya leo, zitakuwepo nyingi, lakini kwa sababu hii ni burudani, kwa hiyo lazima burudani iendelee, japo tukipeana za kimichezo, kwa sababu michezo na burudani ni mtu na mtoto wake.
Bwana ni Abdalla Ng'anzi, moja kati ya midfielder alikuwa anasafisha safisha pale nyuma, lakini vile vile akiwa na bwana Enoch Bugatti. Sema wamechezea kama bao tano hivi. Naonekana leo maseka tujaona kina Mapepele, kina Mbozi Katala, sio wamekimbilia wapi. Lakini karibu sana, yapo mengi ya kuzungumza, lakini kabla sijakwenda kupeleka katika burudani ambazo leo tunaona mambo yanawekwa vizuri na nitakuwa na wasanii kadha wa kadha. Kubwa zaidi ni kuona namna gani basi sehemu mbalimbali za michezo, viwanja vya michezo vinawekwa sawa, na wito huu basi umetolewa na DC wa Kinondoni Godwin Gondwe, ambaye yeye amesema kwamba anawataka wadau wawekezaji mbalimbali wajitokeze kwa wingi kuweza kuwekeza katika viwanja na sehemu za michezo, lakini pia vile vile na serikali imesema sasa itawekeza zaidi kwenye shule ambazo zinaanzishwa, lazima kuwe na kuna viwanja vya michezo, lakini vile vile sehemu mbalimbali za wazi ili watoto na watu wengine kuweza kupata nafasi. Huyu hapa ni Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya ya Kinondoni.
Katika shule zinazoanzishwa kutakuwa na viwanja, lakini kubwa kabisa viwanja vipo kama vya mazoezi, na hata ukiangalia wenzetu wanaoandaa Ndondo Cup, moja ya viwanja wanavyotumia ni viwanja vinatoka katika wilaya yetu ya Kinondoni, na ni maeneo ambayo kuna vijana wengi wanacheza mpira. Unapozungumzia viwanja, tunazungumzia viwanja pekee kwamba ni viwanja pekee kwa ajili ya soka pekee yake, no, tunazungumzia viwanja mbalimbali. Tunayo maeneo ambayo watu binafsi wamewekeza, mfano kama Oasis Club ambayo iko pale nani Mbezi Beach. Kwa hiyo mimi naendelea kuna encourage moja, ni encourage watu binafsi kuendelea kuwekeza kwa upande wa michezo kama walivyowekeza pale Oasis Club maeneo pale ya Mbezi Beach ambayo watu wanakwenda kufanya mazoezi. Lakini pia serikali tumeendelea kutengeneza miundombinu bora. Ukiangalia barabara kutoka Morocco kuja moja moja mpaka pale Mwenge, sisi tumetangaza kama smart area sehemu yetu ya Kinondoni kwamba maeneo yale yanapitiwa ya wananchi endelee kuwa kupitia wananchi. Kwa hiyo watu wataweza kufanya mazoezi na kupita kule. Kuna taa, miundombinu ya taa ipo, kuna maeneo ya kupita pale wananchi, mtu aweze hata kwa kukimbia, isiwe sehemu ambazo kwamba ikazuia watu wengine wa kupita wakashinda kupita. Kwa hiyo sisi kama serikali tutaendelea kutangaza maeneo ambayo ni smart area ili kuendelea kubakisha maeneo yale ambayo wananchi wengine wataweza kufanya mazoezi yakaja kukimbia. Lakini pia tunahimiza viwanja vipo katika maeneo mbalimbali. Ukienda pale ustawi wa jamii kuna kiwanja, ukienda pale Posta kuna viwanja, ukija sijui maeneo ya kule Masaki viwanja vipo ambavyo vijana wanaendelea kufanya mazoezi kama kawaida. Kwa hiyo mimi kikubwa nasema nataka kusema ni kwamba ni kuencourage kuwa na tabia ya kuweza kufanya mazoezi. Hiyo ni tabia Binafsi kwa namna yoyote ile, kama ni indoor training, yani ya ndani ya kukimbia, mradi utoke jasho uweze kuwa sawa sawa. Kama ni ya kukimbia uweze kukimbia na uweze kulinda afya yako. Kwa sababu nasema leo tuko na jambo hapa, nasema mwanaume ni afya. Kwa hiyo ni afya kuanzia kwenye mazoezi, lakini pia afya kwa upande wa akili. Lakini mwanaume ni mtu ambaye mwenye maamuzi, ana sifa moja kubwa kwamba yeye ndio anatoa.
Bwana, ni moja kati ya wito mkubwa kabisa umetolewa wadau na viongozi mbalimbali ili kuweza kuona basi namna gani michezo inaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa sana mazoezi ya mwili, jogging zile za asubuhi kama TBC ipo jogging club na vitu kama hivi, lakini vile vile tunapata nafasi kila mwisho wa wiki angalau kucheza game mbalimbali, na leo tulikuwa pale uwanjani tulikuwa tunacheza katika uwanja wa chuo cha polisi Kurasini, tumekipiga na timu ya PBZ. Bwana, TBC Warrior tuko vizuri na tunahakikisha kwamba tunashawishi na jamii nyingine, watu wengine kukaa pamoja na kufanya mazoezi na kuhakikisha kwamba tunaimarisha afya zetu. Yako magonjwa nyemelezi ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kaondoshwa kutokana na mazoezi ambayo unayafanya kila siku.